Tamka kwa uaminifu maneno haya. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza, ninakushukuru Mungu unayeishi, ninakushukuru Mungu uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo.
Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza, ninakushukuru Mungu unayeishi, ninakushukuru Mungu uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo.
Asante Baba kwa neema yako.
Asante Baba kwa neema yako.
Asante Baba hata kwa ajili ya neno lako la siku hii ya leo.
Asante Baba hata kwa ajili ya neno lako la siku hii ya leo.
Ninakuja mbele zako, mimi ni mwanadamu, ni mkosefu kwa mawazo yangu, ni mtenda dhambi kwa maneno yangu, ni mkosefu kwa matendo yangu.
Ninakuja mbele zako, niliye mwanadamu, ni mkosefu kwa mawazo yangu, ni mtenda dhambi kwa maneno yangu, ni mkosefu kwa matendo yangu.
Ninaomba Baba unisamehe.
Ninaomba Baba unisamehe.
Inawezekana maisha nilionayo hayatokani na lile kusudi la uumbaji wako.
Inawezekana maisha nilionayo hayatokani na lile kusudi la uumbaji wako.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lolote kwa kuwaza kwangu, eneo lolote kwa kunena kwangu, eneo lolote kwa kutenda kwangu.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lote kwa kuwaza kwangu, eneo lolote kwa kunena kwangu, eneo lolote kwa kutenda kwangu.
Ninaomba Baba unisamehe.
Ninaomba Baba unisamehe.
Yamkini Baba nimeenenda kinyume na mapenzi yako, kinyume na kusudi lako.
Yamkini Baba nimeenenda kinyume na mapenzi yako, kinyume na kusudi lako.
Damu yako ikanioshe, damu yako ikanitakase, damu yako ikanisafishe na kunifanya kuwa mpya kwa saa hii na wakati huu.
Damu yako ikanioshe, damu yako ikanitakase, damu yako ikanisafishe na kunifanya kuwa mpya kwa saa hii na wakati huu.
Ninaomba Baba mara hii tu ukazitenge dhambi zangu mbali nami, kama ilivyo mashariki na magharibi.
Ninaomba Baba mara hii tu ukazitenge dhambi zangu mbali nami, kama ilivyo mashariki na magharibi.
Ukazitenge dhambi zangu mbali nami, kama ilivyo mashariki na magharibi.
Ukazitenge dhambi zangu mbali nami, kama ilivyo mashariki na magharibi.
Ninaomba Baba mara hii tu uyafute makosa yangu kama wingu zito.
Ninaomba Baba mara hii tu uyafute makosa yangu kama wingu zito.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lolote nililokukosea.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lolote nililokukosea.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lolote nililokukosea, nikitambua kabisa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ni machukizo machoni pako.
Ninaomba Baba unisamehe eneo lolote nililokukosea. Nilitambua kabisa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ni machukizo machoni pako.
Ninaomba Baba nisamehe, ili Baba maombi yangu yakawe ni maombi ya mwenye haki, niombapo, ninenapo.
Ninaomba Baba nisamehe, ili Baba maombi yangu yakawe maombi ya mwenye haki, niombapo, ninenapo.
Ninakushukuru kwa neema hii ya msamaha na ondoleo la dhambi.
Ninakushukuru kwa neema hii ya msamaha na ondoleo la dhambi.
Ninaomba Baba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba Baba uifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba Baba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninaomba Baba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninakushukuru kwa kuwa Baba hata saa hii jina langu ni miongoni mwa majina yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele.
Ninakushukuru kwa kuwa Baba hata saa hii jina langu ni miongoni mwa majina yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele.
Sante Baba kwa neema hiyo ya kipekee.
Asante Baba kwa neema hii ya kipekee.
Ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Nalisogelea gala lako, ni lile gala la silaha za Bwana za kivita, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, najivika silaha hizo zenye uweza katika Bwana, atakuangusha ngome kwa jina la Yesu.
Nalisogelea gala lako, ni lile gala la silaha za Bwana za kivita, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, akivika silaha hizo zenye uweza katika Bwana, hata kuangusha ngome. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, najivika silaha hizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, nachomoka kwa jina la Kwa damu ya Yesu ninashindana na mkuu wa anga wa eneo la maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu najivika silaha hizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho nachomoka kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu ninashindana na mkuu wa anga wa eneo la maisha yangu. Nashindana na mkuu wa anga wa eneo la maisha yangu.
Nashindana na mkuu wa anga wa eneo la maisha yangu.
Imeandikwa, lolote lile nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
Imeandikwa, lolote lile nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
Kuanzia sasa na kukamata ulimwengu wa roho, mkuu wa anga wa eneo la baraka zangu, na kufunga ulimwengu wa roho, na kufunga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, na kufunga ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa na kukamata ulimwengu wa roho, ule anga wa eneo la baraka zangu, na kufunga ulimwengu wa roho, na kufunga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, na kufunga ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaongea na wewe mkuu wa anga unayezuia baraka zangu tokea angani, unayezuia majibu ya maombi yangu tokea angani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana.
Ninaongea na wewe mkuu wa anga unayezuia baraka zangu tokea angani, unazuia majibu ya maombi yangu tokea angani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana.
Ninaharibu kazi zote, falme zote, mamlaka zote za giza tokea angani zinazopinga na kuzuia lile eneo la baraka zangu tokea mwanzo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume na majeshi yote ya pepo wabaya yatendayo kazi tokea angani, na yakusanya ulimwengu wa roho, na yafunga na silaha zao kwa jina la Yesu, na yafunga na silaha zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaharibu kazi zote, falme zote, mamlaka zote za giza tokea angani zinazopinga na kuzuia lile eneo la baraka zangu tokea mwanzo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume na majeshi yote ya pepo wabaya watendao kazi tokea angani, na yakusanya ulimwengu wa roho, na yafunga na silaha zao kwa jina la Yesu, na yafunga na silaha zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ngome yoyote ya kuzimu ya angani inaozuia baraka yangu, inaozuia utawala wangu, inaozuia umiliki wangu tokea angani, naiporomosha kwa nyundo ya Bwana, naivunja vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ombe lolote la kuzimu ya angani inayozuia baraka yangu, inayozuia wangu, inayozuia umiliki wangu tokea angani, naiporomosha kwa nyundo ya Bwana, naivunja vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ngome yoyote ya kishetani tokea angani inayopinga utawala wangu, inaozuia umiliki wangu, leo naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naiamuru iporomoke kwa jina la Yesu, naiamuru iporomoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ngome yoyote ya kishetani tokea angani inayopinga utawala wangu, inayozuia umiliki wangu, leo naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naiamuru lolote kwa jina la Yesu, naiamuru iporomoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu naitumia damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu naitumia damu ya Yesu, inayo pekee, ni damu pekee iliyoporomoa ulimwengu huu.
Ni damu pekee, ni damu pekee iliyoukomboa ulimwengu huu. Kwa damu hiyo nakomboa kila baraka ya maisha yangu tokea angani, nakomboa kila baraka ya maisha yangu tokea angani.
Kwa damu hiyo nabomoa kila baraka ya maisha yangu tokea angani. Nakomboa kila baraka ya maisha yangu tokea angani.
Ni ile baraka ya utawala, ya umiliki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna rohoni nashindana na yule mtawala wa makusanyiko ya maji.
Ni ile baraka inayotawala, ya umiliki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, nashindana na yule mtawala wa makusanyiko ya maji.
Naongea sasa na wewe mkuu wa bahari, nanena na wewe ulimwengu wa roho.
Naongea sasa na yule mkuu wa bahari, naongea na wewe ulimwengu wa roho, naongea sasa na wewe mkuu wa bahari, nanena na wewe ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naongea sasa na wewe mkuu wa bahari, nanena na wewe ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uliyezuia ile baraka ya nyota yangu, uliyezuia ile baraka ya utawala wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umezuia baraka ya nyota yangu, umezuia ile baraka ya utawala wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu na umimina moto ulimwengu wa roho, na umimina moto ulimwengu wa roho, naachilia moto bahari yote naiteketeza kwa moto wa Bwana.
Naomba Baba, mara hii tu na umimina moto ulimwengu wa roho, na mimina moto ulimwengu wa roho, naachilia moto bahari yote, naiteketeza kwa moto wa Bwana.
Kila kiumbe cha kichawi kinachoishi kuzimu ya baharini nakiteketeza kwa moto wa Bwana, nakiteketeza kwa moto wa Bwana.
Kila kiumbe cha kichawi kinachoishi kuzimu ya baharini, nakiteketeza kwa moto wa Bwana, nakiteketeza kwa moto wa Bwana.
Kuanzia sasa, sehemu yoyote ya baraka yangu iliyoshikiliwa, iliyozuiliwa kuzimu ya baharini, ninaamuru iachiliwe. Baraka yoyote ya maisha yangu iliyoshikiliwa kuzimu yote ya baharini, ninaamuru iachiliwe. Yamkini Baba, baraka hiyo ni nyota yangu ya fedha, ya utawala, ya mali, ya utajiri. Ninaamuru kuanzia sasa iachiliwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, nashindana na majeshi yote ya pepo wabaya yatendayo kazi kuzimu ya baharini, yatendayo kazi kuzimu ya baharini, na umimina moto wa Bwana kila silaha ya uharibifu juu ya maisha yangu tokea kuzimu ya baharini, leo naiteketeza silaha hiyo kwa moto wa Bwana, naiteketeza silaha hiyo kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, ile ngome ya kishetani iliyojengwa baharini, chini ya bahari, inayozuia, inayopinga majibu ya maombi yangu, leo naiporomosha, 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 naiporomosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naiamuru iporomoke yale majibu, yale majibu ya maombi yangu yaachiliwe, yaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nyota yangu iliyoshikiliwa kuzimu ya baharini, ninaamuru iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, ile nyota ya elimu, ile nyota ya fedha, ile nyota ya utawala, ile nyota ya mali iliyoshikiliwa tokea kuzimu, tokea kuzimu ya baharini, ninaamuru iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Nyota ya tumbo, nyota ya tumbo iachiliwe, nyota ya tumbo lenye kuzaa watoto viongozi, watoto viongozi, watoto watawala, leo naiamuru iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru mara hii tu, mara hii tu, kila eneo la baraka ya maisha yangu iliyoshikiliwa baharini, leo inaachiliwa, inaachiliwa. Ninaamuru kila kiungo, kila kiungo cha mwili wangu kilichoshikiliwa kuzimu ya baharini, leo nakitaka, nakitaka, nakitaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kiungo, kila kiungo cha mwili wangu kinachotumika kuzimu yote ya baharini, leo naitaka mikono yangu, naitaka mikono yangu tokea baharini, naitaka mikono yangu, naitaka mikono yangu tokea kuzimu ya baharini, tokea kuzimu ya baharini, naitaka mikono yangu, naiamuru njoo, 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 naitaka Mikono yangu tokea kuzimu ya baharini, kuanzia sasa haitawapa faida, kuanzia sasa haitawapa faida, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakataa kila kiungo cha mwili wangu kutumika kuzimu ya baharini, nakataa kuanzia sasa kila kiungo cha mwili wangu kutumika kuzimu ya baharini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa, nakomboa, nakomboa uzao wangu ulioshikiliwa kuzimu ya baharini, nakomboa uzao wangu ulioshikiliwa kuzimu ya baharini, nakomboa uzao wangu ulioshikiliwa kuzimu ya baharini, nakomboa ndoa yangu, nakomboa ndoa yangu iliyoshikiliwa kuzimu ya baharini, nakomboa hatua za baraka ya miguu yangu iliyoshikiliwa kuzimu ya baharini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa kila kiungo cha mwili wangu kilichoshikiliwa kuzimu yote ya baharini. Ninaomba Baba, mara hii tu naiachilia damu yako takatifu ifanyike ukombozi juu ya baraka zangu tokea kuzimu ya baharini, naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu. Kwa damu hiyo, kwa damu hiyo nakomboa, nakomboa baraka zangu zilizoshikiliwa kuzimu yote ya baharini. Kuanzia sasa kile cheo cha kuzimu cha malikia wa kuzimu nakikataa, nakikataa kile cheo walichonipa cha umalikia wa kuzimu ya baharini, nakikataa, nakikataa. Taji lao nalivua, taji lao walionivisha kichwani mwangu nalivua, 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 nalivua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, wale watoto wa kijini, wa kijini niliozaa ulimwengu wa roho, na wakataa, na wakataa, na wakataa wale watoto wa kijini niliozaa ulimwengu wa roho, nakataa. Kifua changu hakitanyonyesha watoto wa kijini, kifua changu hakitanyonyesha watoto wa kijini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea na yule mume wa kipepo leo, na kukataa, naongea na we mume wa kipepo leo, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa. Mimi si wa kwako, si wa kwako. Hiyo ndoa ya kipepo iliyofungwa kuzimu ya baharini, leo naivunja. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, nakataa kumilikiwa na jini mwanamume, nakataa, nakataa kumilikiwa na jini mwanaume, nakataa, nakataa kumilikiwa na jini mwanamke, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nachomoka, naelekea kuzimu yote, kuzimu yote ya nchi kavu, na kwenda pale akaapo, pale akaapo mtawala wa nchi kavu, na kwenda ulimwengu wa roho, na mfunga Ewe mtawala wa nchi kavu, uliyekaa eneo la baraka zangu, eneo la umiliki wangu, na kufunga kwa jina la Yesu, na kufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mtawala wa nchi kavu, uliyekaa eneo la baraka zangu, eneo la umiliki wangu, nakufunga kwa jina la Yesu, nakufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume na majeshi ya pepo wabaya yatendayo kazi tokea kuzimu ya nchi kavu, na yakusanya kwa pamoja na silaha zao, na wateketeza kwa moto wa Bwana, na wateketeza kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasimama kinyume na majeshi ya pepo wabaya natakayo kazi tokea kuzimu ya nchi kavu, na yakusanya kwa pamoja na silaha zangu, na wateketeza kwa moto wa Bwana, na wateketeza kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu ile ngome ya kishetani inayozuia, inayopinga baraka zangu, utawala wangu, umiliki wangu tokea nchi kavu, kuanzia sasa ngome hiyo naiporomosha, ngome hiyo naiporomosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu ile ngome ya kishetani inayozuia, inayopinga baraka zangu, utawala wangu, mwilini mwangu, tokea nchi kavu, kuanzia sasa, ngome hiyo naiporomosha, ngome hiyo naiporomosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu naitumia damu yako takatifu, kwa damu hiyo ikafanyike ukombozi juu ya baraka zangu tokea nchi kavu.
Ninaomba Baba, mara hii tu naitumia damu yako takatifu, kwa damu hiyo ikafanyike ukombozi juu ya baraka zangu tokea nchi kavu.
Ni wewe uliyesema kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu umenipa kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho.
Ni wewe umesema kila mahala nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu umenipa kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho.
Natembea mashariki yote ya taifa hili, natembea magharibi yote ya taifa hili, natembea kaskazini yote ya taifa hili, natembea kusini yote ya taifa hili, na miliki kila baraka itokanayo na hatua ya miguu yangu, naimiliki kwa namna ya rohoni, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea angani, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea baharini, chini ya bahari, napanua ile mipaka ya baraka zangu tokea nchi kavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natembea mashariki yote ya taifa hili, natembea magharibi yote ya taifa hili, natembea kaskazini yote ya taifa hili, natembea kusini yote ya taifa hili, na miliki kila baraka itokanayo na hatua za miguu yangu, na miliki kwa namna ya rohoni, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea angani, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea baharini, chini ya bahari, napanua ile mipaka ya baraka zangu tokea nchi kavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sauti ya sita, njoo kwa jina la Yesu. Nashindana na mfalme aliyekushikilia. Namuona mfalme anamkumbusha Lucifer sadaka alizompa, anamkumbusha sadaka alizompa, anakuachilia. Hili ni neno la Bwana. Kwa sauti ya saba, kama Mungu wangu aishivyo, kwa sauti ya saba ninaamuru, unanisikia? Njoo kwa jina la Yesu. Ingia ndani ya mwili wako, ingia ndani ya mwili wako, utembee na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu wewe sio kufanya biashara. Kusudi la Mungu wewe sio kuajiriwa. Kusudi la Mungu wewe ni kumtumikia Mungu. Ndani yako ameweka kusudi la huduma. Utembee, utembee, utembee na kusudi la Mungu, utembee na kutembeza na kutembeza. Ikiwa kusudi la Mungu ni huduma, utatembea paka madhabahuni mwa Bwana. Ikiwa ndani yako wewe ambaye ulishikiliwa, wewe ambaye ulizuiliwa, wewe ambao maisha yako yalikuwa ni baharini, leo na nena na wewe utembee na kusudi la Mungu. Ikiwa ni huduma, utatembea paka madhabahuni, utatembea paka mbele ya madhabahu ya Bwana, mbele ya madhabahu ya Bwana. Ni moto pekee wa Mungu utakao kutembeza, ni moto pekee wa Mungu utakaonyanyua miguu yako na kukutembeza na kukutembeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utatembea, utatembea Mwenye kusudi la huduma, mwenye kusudi la huduma unahangaika na biashara, mwenye kusudi la huduma unahangaika na kazi, mwenye kusudi la huduma unahangaika na maisha mengine, lakini kusudi lako ni kumtumikia Mungu tokea uumbaji wake. Tokea kuumbwa kwako wewe umewekewa kusudi la huduma, lakini hujatambua kusudi lako ni kusudi gani. Nami ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu idhihirishe kusudi lako ndani yako. Nguvu ya Mungu ikadhihirishe kusudi lake ndani yako. Nguvu ya Mungu ikadhihirishe, ikadhihirishe, ikadhihirishe kusudi lake ndani yako. Nguvu ya Mungu ikadhihirishe, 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 ikadhihirishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na iachilia neema hiyo, na iachilia neema hiyo itokaye juu mbinguni, itokaye juu mbinguni. Wewe unayesikia haya, wewe unayesikia haya, wewe unayesikia haya, kusudi la Mungu Baba, kusudi la Mungu Baba aliloliweka ndani yako, aliloliweka ndani yako, aliloliweka ndani yako, akalithibitishe, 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 akalithibitishe katika ulimwengu wa walio hai, katika ulimwengu wa walio hai. Ninaomba mara hii tu, ninaomba mara hii tu, ninaomba mara hii tu, ninaomba mara hii tu, yoyote yule anayeishi maisha yasiyotokana na kusudi lake, maisha yasiyotokana na kusudi lako, yasiyotokana na kusudi lako. Saa imefika ya kuyaishi maisha ya lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako, ya lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako. Ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Baba, Aba ndio jina lako, Aba ndio jina lako, Aba ndio jina lako. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa roho, na akiza ulimwengu wa roho, na akiza ulimwengu wa roho aliyekaa mbele ya kusudi lako kukuzuia, mbele ya kusudi lako kukupinga, atoke akuachilie, atoke akuachilie, atoke akuachilie. Ni saa ya kuelekea kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ni saa ya kuelekea kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ni saa ya kuelekea kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako na kupatua kila mahala ambapo nyayo za miguu yako zitakanyaga. Bwana amekupa kila mahala ambapo nyayo za miguu yako zitakanyaga, Bwana amekupa. Ninaagiza na kuona mzimu wa ukoo, joka unayezuia kusudi la Bwana kwenye maisha yake, mzimu wa ukoo, joka unayezuia. Uking'ang'ania ile shida inakaa ndani yako, ukinyanyua manake umeruhusu kikae kwako. Hiyo ndo tafsiri yake. Na akiza ulimwengu wa roho, joka, joka, mzimu wa ukoo, hutazuia kusudi ndani ya familia, ndani ya uzao. Hutazuia, hutazuia, hutazuia. Na kuagiza kuanzia sasa, tokea mwanzo ulishalaaniwa, kwa tumbo utatembea. Hama ndani ya binti huyo, hama ndani ya binti huyo, achia, Achia kusudi lake, achia kusudi lake, achia kusudi lake, achia kusudi lake, achia kusudi lake. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, achia kusudi lake. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, achia kusudi lake. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ninaamuru uachie, ninaamuru uachie, ninaamuru uachie, ninaamuru uachie. Joka, joka, hama, hama kwenye maisha ya hilo kusudi, hama kwenye maisha ya hilo kusudi. Naongea na wewe, naongea na wewe, mzimu, mzimu, mzimu ukoo, joka wewe, joka wewe, achia, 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 achia kusudi la elimu, kusudi la elimu, kusudi la elimu. Saa imefika. Nakomboa mkono wa kila mmoja, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.